Baada ya hapo kuna watu wengine wakaniambia Muhindi hiyo kwamba kwa nini umekuwa mkali? Nikaambia kama mmeamua kuniita kwenye mkutano mimi, na kama mmeona niko hivyo, msingeniita. Msingeniita. Kwani mlitegemea nini kuniita mimi? Wakaona huyu Muhindi mwiba tayari mkubwa. Huyu amenyoka na hapindishwi. Wakani left sha tena kwenye group. Nisikilizeni wana Simba, nisikilizeni hilo. Baadaye kunileftisha tena kwenye grupu, nikasema jamani, mimi na hao watu mimi nimefanya nini? Nakosa gani? Mara ya kwanza wamenileftisha, mara ya pili wamenileftisha. Nikampigia huyu daktari wa mchongo mnafiki huyu, kaambia wewe, nampigia hapokei simu yangu. Nimempigia karibu mara tatu, hakupokea simu zangu. Hatua niliyochukua tena, watu ambao wako kwenye grupu, watu kama wanne watano, akina GB Mnandi na wengine, kuna shabiki la Kafu, nikawasiliana nao, nikaambia jamani, huyu msaliti mkubwa, mnafiki mkubwa, leo kwa nini kila wakati anakuwa na maamuzi yeye ya kuniondoa kwenye grupu? Yeye kama nani? Yeye kama nani? Je, nyie nani wenye grupu ambao wako wengine hamwezi mkamuuliza kwamba kwa nini Muhindi mnamuondoa? Mimi nataka nipate jibu. Mimi nachotaka nipate sababu cha kuniondoa. Sitaki lingine.
Labda pengine wanaona uko tofauti na wenyewe.
Ndio hicho nachoongea kwamba niko tofauti. Wakaona huyu ni mwiba, mambo yetu hayataenda. Nikawapigia karibu watu hao niliwataja, wakasema Muhindi tutakupa mrejesho. Mpaka leo kimya. Mpaka leo kimya. Baadaye kukaa kimya, mimi nikaona sasa kuna umuhimu sana kama mwana Simba ambaye ina uchungu na klabu yangu nijitokeze kwa vyombo vya habari niwaeleze hicho nilichokikuta. Jana usiku saa 7, wana Simba nisikilizeni. Jana usiku saa 7 huyu daktari wa mchongo ananipigia simu. Usiku ya saa ngapi hiyo? Saa 7.
Saa 7. Dr. Mo.
Mimi simjui kama yeye daktari bana. Wewe umemuuliza na vyeti ya daktari? Wewe unapomtaja daktari, wewe umemuuliza na vyeti ya daktari? Achana nayo. Mimi alivyonipigia simu nikakuta miss call yake ya saa 7 hiyo, nikampigia. Nilipoikuta miss call, nikamwambia unasemaje? Hapo kichwa kimesha waka, kimesha waka. Akaniambia bwana, kesho usiongee. Kaambia wewe, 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 wewe kama nani kunikatalia mimi? Wewe ni nani kunikatalia mimi? Wewe huna lolote wala huna chochote. Mimi nitaongea na nitakuchafua na nitawaambia Watanzania wana Simba kwamba wewe ni mnafiki. Hiyo njaa itakuua. Akaniambia kwamba polisi watakuja kukushika. Sikilizeni wana Simba. Kaambia unanitisha mimi? Umegusa pabaya. Kama unaonea wengine sio mimi. Naweza nikakununua nikakuuza kwa hasara. Naweza nikakununua afu nakuuza kwa hasara.
Muhindi anauza biashara.
Huyu namuuza hana lolote. Ana vigezo gani?
Kapiga simu za kutoa.
Mtapeli tu. Nikamwambia, nikakata simu. Nilivyokata simu Asubuhi kwa ajili ya usalama wangu nikaona niende Central. Nimeenda Central, waandishi, mimi nashukuru sana kwamba watu wananijua sana na kweli wananifuatilia sana na wananiheshimu kwa ajili ya nimenyoka. Wakati mtu kila siku unapokuwa mkweli watu watakupenda. Na wewe nakusii, wewe bado mdogo, uwe mkweli, usijipinde pinde. Ukijipinda hutafanikiwa katika maisha yako.
Kwani ukitaka kujipinda unakuwaje?
Sasa si ndio hao?
Unakuwaje?
Ndio hao ambao leo wanazungumza Mangungu anafaa, kesho anakuambia Mangungu hafai. Ndio hao.
Wamepinda pinda.
Ndio manake hapo hajapinda anarudi au wamefanyaje au kuna lugha nyingine eh? Sasa nikaenda Central, wakanipokea vizuri sana, tena waheshimiwa. Wakaniambia Muhindi umekuja? Nikamwambia ndio nimekuja, na jambo langu naomba mnisikilize. Nikaingia kwenye ofisi ya OCCID, afisa pelelezi. Nikamwambia mheshimiwa, mimi nimekuja kwa ajili ya usalama wangu, kwa sababu nimeona kuna kitisho nimekipata kwa mshabiki wa Simba kwamba mimi leo nataka kuongea na waandishi usiku saa 7, ananipigia simu ananiambia wewe utashikwa na polisi. Ananiambia Muhindi, chukua namba zangu, chukua namba zangu, nenda kaongee. Mtu yoyote akija kukugusa nipigie, nazo namba zake. Sasa kadhia ilivyotokea atazungumzia huyu mzee, ila naomba nirudie kuhusu kwenye mkutano tena kwamba sawa, nilishindwa kumuuliza maswali kwa sababu ya kukatishwa mimi, si ndio bana? Lakini sisi baadhi yetu tulimhoji huyu Mangungu kwamba leo tumekusikiliza unachosema wachezaji nini si nini, labda Mo hatoi hela. Sasa sisi tunachotaka Watanzania, jamani, wana Simba nisikilizeni hilo. Sisi tunachotaka uite upande wa pili pia tumsikilize. Wewe tumekusikiliza, hatuwezi kukusikiliza wewe tukachukua uamuzi kusema tunampepea. Yaani unamsikiliza mtu mmoja afu unasema unampepea kwa lipi? Tunataka aje upande wa pili, tukae naye meza moja, tuliongelee Simba ina shida gani. Tunamtaka Mo, tunamtaka mwekezaji. Akasema basi Ijumaa hiyo iliyopita ya wiki iliyopita atakuja Mo. Mwenyekiti hivi anatueleza hivyo. Tukamwambia sawa. Ghafla tunaona mkutano unaahirishwa. Mimi grupu nimeleftishwa, sijui kinachoendelea. Ndio maana nikaona ni vyema sasa hivi imefika hatua nifike kwenye vyombo vyenu niseme nini ambacho nacho dukuduku. Mimi sikupata nafasi, lakini naweza nikazungumza kitu ambacho nilikuwa nataka bado kumuuliza huyu mwenyekiti wetu kwamba leo wewe sawa unasema pengine Mo hatoi hela, inawezekana, hatukatai, lakini je, mnaposema Mo hatoi hela, hao wachezaji wanahudumiwa na nani? Je, wakati nie kuna wakati pia mlisema hivyo kwamba Mo hatoi hela, Mo alijitokeza akaweka hadharani kwamba mimi nimetumia bilioni 87. Wakati amejitokeza, wakati alivyosema, je, kuna kiongozi hata moja wa Simba amejitokeza kulipinga hilo swala? Hebu wana Simba jiulizeni maswali hayo. Je, kuna mwana kiongozi yote alipinga kwamba hapana, no, Mo hatoi hela? Mimi kwenye mkutano namwambia, wewe ulikuwepo na wakati namwambia kwamba mwenyekiti Mangungu, wewe kama unaona Mo kweli anazingua na sisi tukiona kweli hata Mo hatumwezi kumwacha salama. Mo nani? Sisi tumesimama na Simba yetu. Lakini wewe unapofuga uchafu, unapokaa kimya miaka yote, ina maana wewe ulikuwa na maslahi binafsi.
Ndio maana ulinyamazia, Simba inadorora. Nilikuwa nataka kumuuliza hiyo pia. Wana Simba nisikilizeni, kwamba leo unaposema Mo hatoi hela, leo unakuja unakaa unamlalamikia Mo. Je, miaka 4 tunachukua ubingwa mfululizo.